Abujadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamisi Abdallah na hii ni Abujadawi Online TV. Tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, Madrasa Istiqama Kirumba ilifanya mahafali yake kwa ajili ya kufahamu maendeleo ya wanafunzi mbele ya wazazi kuelekea kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa mambo ambayo yalisheheni katika mahafali hayo ni mashindano ya kusoma Qur'ani, hasa kuhifadhi. Hebu tukatazame watoto hao kwa uchache walichokifanya hapo katika mahafali hayo.
الذي خلقك فسواك فعدلك.
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل لا تكرمون، كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
حسبك. صدق الله العظيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، على الله فليتوكل المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدو لكم فاحذروهم، فإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Baada ya kutazama kile ambacho wanafunzi walifanya katika kushindana kuhifadhi Qur'ani kwa uchache, hebu tukatazame miongoni mwa vipaji ambavyo wanafunzi wa Istiqama wamejaliwa, ikiwemo la kuimba nashid. Katika mahafali hayo, msimamizi wa madrasa za Istiqama katika hili jiji la Mwanza, Sheikh Nuh Othman Musa alipata nafasi ya kuzungumza na wazazi pamoja na wanafunzi kuhakikisha wanaendelea kuweka nguvu ili wanafunzi wafanye vizuri, la pia wazazi wakiendelea kuhamasisha watoto wao wafanye vizuri.
Tunatoa wito kwa wazazi katika matawi yetu mbalimbali ya madrasa washirikiane na walimu na pia jumuiya ili tuweze kufanikisha maendeleo. Peke yake kama jumuiya hatuwezi kufanya kitu. Tunahitaji ushirikiano wa wazazi na pia wanafunzi. Qur'ani waliokuwa wanaisoma ikiachwa inapotea. Qur'ani ilikuwa ikisomwa ikiachwa inapotea. Kabla ya miezi miwili hivi au mitatu, baadhi ya wazazi walishiriki mashindano ya Qur'ani yaliyofanyika Ilemela katika Madrasa na shule ile ya Ilemela. Mashindano yale yalikuwa ni mazuri yaliyofana, ndio yalikuwa mashindano ya mwanzo kabisa kuandaliwa kwa madrasa zetu za ndani. Mwenyezi Mungu awajalie kheri walioshiriki. Tuna wanafunzi ambao walishiriki kwa juzuu, kwa kiwango cha juzuu 10, kuna walioshiriki kwa kiwango cha juzuu 5, kuna wengine ambao wameshiriki kwa juzuu 3 na kadhalika. Na leo hii naona fahari kubwa sana upande wa jumuiya. Kama jumuiya, mashindano yale iliandaa kila kitu. Jumuiya iliandaa zawadi, ikaandaa usafiri, ikaandaa zawadi, yaani kila kitu imesimama kama jumuiya. Na hili mlilolifanya ni miongoni mwa majukumu ya jumuiya, lakini mmeyabeba kama nyinyi wazazi. Mungu awajaze kila la kheri. Kwa kweli nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, sina namna ya kuweza kushukuru, nasema jazakumullahu khairan.
Tulipata nafasi Abujadawi Online TV ya kuzungumza na ustadhi moja kwa moja atueleze kwa ufupi shughuli hiyo jinsi ilivyokuwa.
Leo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2021 tulikuwa na hafla yetu ambayo ilikuwa ina masomo na mashindano ya Qur'ani. Kilichotokea hapa ni kizuri, tunamwomba Allah kwa tawfiki yake atukubalie yale tuliyofanya. Tusimame bega kwa bega ili tufanikishe jambo letu. Ilahuna, assalamu alaykum.
Naam, hii ni Abujadawi Online TV. Kama huja subscribe, unaweza kufanya hivyo sasa ili usipitwe na taarifa nzuri za kuvutia kama hizi. Tafadhali endelea kutufuatilia.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.